Wakati tunaenda kumwabudu Bwana, na wakati huo tutakwenda kujifunza neno la Bwana na Mungu wa mbinguni atatuhudumia. Haleluya. Praise team, wimbo moja, dakika 3.
Unaweza ukasimama tu mahali ulipo kwa kumheshimu Mungu.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Unaweza ukaimba wa kuabudiwa wa kuheshimu Mungu wangu, wa kupewa sifa na utukufu na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa Mungu wangu. And we go team. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, Mungu wangu, wa kupewa sifa na utukufu, Mungu wangu, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
wastahili heshima zote, Hakuna mwingine
Hakuna mwingine wa kulinganisha na wewe Mungu.
wa kulinganishwa. Umesema wewe jina lako niko liyeko, ndiwe Mungu. Jesus. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu, unatupandisha utukufu hadi utukufu Mungu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna.
wa kulinganishwa
Na wewe
Mungu wangu,
Mungu,
hakuna mwingine.
hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Unaweza ukanyanyua sauti yako kumwadhimisha Bwana. We worship you, God. We worship you, God. We give you the glory and honor. Umeinuliwa mfalme wa wafalme, umeinuliwa Mungu mwenye nguvu, jina lako ni kubwa. Hakuna mwingine, hakuna
Mwingine
wa kulinganishwa
kulinganishwa na wewe.
Mungu wangu,
Mungu,
hakuna mwingine,
hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Mungu.
Wewe niko ambaye niko milele ilopita na milele ijayo, sioni cha kunishibisha moyo wangu, badala ya kukuabudu Bwana. Wewe niko ambaye niko milele ilopita na milele ijayo, sioni cha kunishibisha moyo wangu, badala ya kukuabudu wewe Bwana, wewe uketie ya vyote
Yetu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo
kitini pako retararabasomerirasa rirararara.
ukawe manukato.
Tunaleta sifa zetu kwako wewe Bwana
Wewe uketiye
juu ya vyote
ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato.
kitini pako manukato tena wewe
Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo
ya vyote yerananeri sarabraso haranare silera
ukawe manukato.
serenararasere. One more time, Bwana wewe
Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo
eprasata varararosha rusata vari aridasa rabra erararabase vranoridera ruserarasea.
ukawe manukato.
Mwazimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Yerararo ayaragarasoho. Wewe ni Bwana. Sararara.
Radia ramanda raboshekere baradia reka maradia rabasho ndorima zeteye barato sekete remarada sende lori bashaka ramasia ramanda rabo sekete remaradaya lori mashekere borika sandaya marado seria randoke marando se arabala rabose marando sekata rashia ramando robo sandalalo likarama shotorobo sandaya maradise karabarado Lora baba shikere masino rimazanda rabaseketere boya. Bandoroko setaya ramazanda rabo shekete masataya marodosema. Layo kemashia ramando robosia ramanda rabasia ramanda rashukalanda. Lori mandara karabo setaya marando shikere maranda. Riboboshia ramanda rabosa kataramama. Lebarado karamaradia ramanda rabose keyere mandara baba. Lori basha karama setere morinda ya maradia. Lori baba sekere maradia rabado kasata ya maradia ramanda rabo. Ribo sakaya rama sekere bonda rabasia ramanda. Ribo shekere maranda sekere baba yanda rama mama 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 lokanda malala. Yera kaba setere bobo bobo bobo. Ye marandi karaba sekere baba yanda rabobo. Ribobo sekere maradia ramanda rabo ya raka setere mama. Ribobo sikaya maradia ramanda rababa. Raka setere baba rako setere mama. Rabobo seketere baba. Lebo karama setere baba. Lori baba sekeya maradia. Ribobo seketere mama. Harokotosho toyo baranda. Yes. Yes. Haroke maradia. Sante Yesu. Sante Bwana. Sante Mungu mwenye nguvu. Tunalibariki jina lako. Sante kwa ajili ya saa hii njema. Tunaenda kujifunza neno lako. Katika jina la Yesu. Shangilie Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Sante praise team, mnaweza mkaenda kukaa. Haleluya. Haleluya. Yes. All is for God. Utukufu na heshima ni kwa Mungu. Utukufu na heshima ni kwa Mungu wetu, kwa sababu yeye ametukuka. Hakuna aliye kama yeye. Yeye ni Mungu mkuu, amestahili sifa na heshima na utukufu. Anaabudiwa na watoto, anaabudiwa na watu wazima, anaabudiwa na matajiri, anaabudiwa na maskini, anaabudiwa na wenye nguvu, anaabudiwa na walio dhaifu, anaabudiwa na wenye uwezo, anaabudiwa na wasio na uwezo, anaabudiwa na wenye kazi, anaabudiwa na wasio na kazi. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Yeye ni Baba wa miisho ya dunia. Anajua kina cha bahari. Anajua mwanzo wa maji ya bahari. Anajua kwa nini yale maji huwa hayaishi. Anajua misingi ya dunia. Anajua upepo huwa unatoka wapi na unaishia wapi. Anajua jua linaanzia wapi na linazama wapi. Yeye ni Baba mwema. Anaamua kwa watoto wake. Nataka Yesu ajifunue kwenye maisha yetu sawasawa na ambavyo amependa. Meza kuu pale tumepata mgeni, mtu maalum kabisa ndani ya kanisa la Kristo.
Ninaitwa ndugu Elishilia Nang'ara kutoka katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, Elishadai Kariwa KCMC, na nimepewa neema ya kutumika katika kanisa kwa nafasi ya mkurugenzi wa idara ya mabalozi wa Kristo inaitwa CAs, The Christ's Ambassadors, katika section mpya ya Longo KCMC. Zamani nilikuwa Moshikati, nilikuwa katibu, lakini baadaye ikagawanyika ikapatikana section mpya inaitwa Longo KCMC. Ninahudumu kama kwa nafasi ya mkurugenzi wa idara ya vijana. Niseme nimetiwa hamasa sana kuona watu wengi namna hii wenye umri wa ubalozi wakishangilia, wakiimba, wakicheza, wakiruka. Hicho ndicho kiini cha uhai wetu katika kila jambo tunaloweza kulifanya. Haleluya!
Fanya huduma ya vijana tangu miaka 1997. Na namshukuru Mungu amenisaidia katika eneo hilo na ziko baraka nyingi. Niweze kukuambia maneno machache. Wewe uliyeko hapa kwa kusudi lolote, uko mafunzo, uko kazini, liko kusudi kwenye hicho unachokifanya, lipo kusudi la kimungu. Cha msingi, simama kwa uaminifu. Na niwaache na neno moja katika Zaburi ya 104, mistari michache tu, kama mstari wa kwanza mpaka wa tatu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wewe Bwana Mungu wangu. Huyu Mungu ndiye anayetamkwa alivyo sasa. Umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhamu, umejivika nuru kama vazi. Yaani huo mwangaza tunaoona kule nje ndio vazi la Mungu, tumshangilie. Umezitandika mbingu kama pazia na kuziweka nguzo za orofa zake majini, kuyafanya mawingu kuwa gari lake na kwenda juu ya mabawa ya upepo. Naomba niishie hapo kwa leo. Mungu awabariki sana. Karibuni Kariwa, karibuni Longoke CMC. Na hapa nimeona nitaongea na uongozi wa hapa, nimeona kuna nafasi ya kufanya matukio hapa na vijana, tukiwajumuisha na nyie vijana wetu naohusika na mambo ya ulinzi na usalama wa nchi hii. Haleluya, haleluya, haleluya! Mungu awabariki sana na washukuru sana kwa unyenyekevu mkubwa. Nishukuru sana, Mungu awabariki.
Shangilie Mungu kwa ajili ya mkurugenzi wa CS. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Sisi ni vijana na tunamtumikia Yesu kwa namna hii. Tuna mtumishi mwingine wa Mungu, lakini atatusalimia hapo baadaye. Ana nafasi yake baadaye tumemwekea na atatusalimia kwa huduma. Thamani ya Yesu maishani mwangu. Somo letu linasema thamani ya Yesu maishani mwangu. Lakini kabla ya somo, nasikia ndani yangu Mungu ananiambia tufanye jambo. Haleluya. Haleluya. Mungu ananiambia tufanye jambo kwa ajili ya mambo manne. Jambo la kwanza, wote tuangalie macho huku. Kuna picha ya ukutani pale tunaiona, eh? Si ndio? Eh? Angalia huku, kuna picha ukutani tunaiona, si ndio? Eh? Sasa alafu angalia pale mezani, kuna watu tunawaona, eh? Si ndio? Eh? Huku kulia kuna picha ya rais, huku kwa kushoto kwenu kuna picha ya IGP. Alafu huku kuna sura za watumishi. Mungu ananiambia tufanye mambo manne. Yule rais pale, kuna watu ambao kwao ni rais na kuna watu kwao ni rais na ni amiri jeshi mkuu. Upande huu, hiyo picha ya rais, kuna watu ambao kwao ni rais na kuna watu ambao kwao ni rais na ni amiri jeshi mkuu wa nchi. Yule akiharibikiwa taifa lote limeharibikiwa, na huyu akiharibikiwa taifa limeharibikiwa, na hawa wakifanikiwa taifa linafanikiwa, na wale wakifanikiwa taifa limefanikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Ee Mungu, natuma ulinzi uende juu yake saa hii popote alipo. Ee Roho Mtakatifu usiyezuilika, umfuate ukaseme na yeye. Ee Mungu, zungumza naye Wewe kila mamlaka imewekwa na wewe. Ee Bwana Yesu, umuongoze kwa hekima, kwa amani, kwa hekima, kwa amani. Umpe maarifa, mpe nguvu, mpe afya, mpe akili ya kutenda kwa haki kama rais na amiri jeshi mkuu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Naibariki Tanzania, naibariki Tanzania, nabariki kanisa, nabariki kanisa katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninamwombea IGP wa jeshi la Tanzania, wa jeshi la polisi. Sisi askari, sisi kanisa tunachukua nafasi kumwombea leo, kumwinua leo. Maombi haya yamfuate popote alipo, yamfuate nyumbani kwake, yamfuate ofisini kwake. Tunamwombea katika jina la Yesu. Magonjwa yawe mbali na yeye, mauti iwe mbali na yeye, uharibifu uwe mbali na yeye. Tunamwombea aliongoze jeshi katika hekima, katika maarifa, katika uzalendo, katika haki, katika uadilifu. Jeshi hili likawe ni chombo kinachomtumikia Mungu, kinachomtumikia Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye maofisi ya serikali, naachilia damu ya Yesu kwenye kanisa la Tanzania, naachilia damu ya Yesu kwenye anga la Tanzania, katika jina la Yesu. Tanzania itakaa salama, mimi nitakaa salama, nyumba yangu itakaa salama katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kama unaandika, andika thamani ya Yesu maishani mwangu. Ninapozungumza thamani ya Yesu, nitaongea pointi chache, lakini utanielewa. Thamani ya Yesu itakujaje? Nizungumze maisha ya kawaida kabla sijazungumza thamani ya Yesu. Watu wengi wameshindwa kufanya mambo kwa sababu walishindwa kujitathmini ili wajue thamani yao. Watu wengi wameshindwa kufanya mambo ya maana kwa sababu walishindwa kujitafakari wajue thamani yao ili wafanye mambo yenye thamani. Ukishindwa kujitambua thamani yako, hautofanya vitu vya thamani. Ukishindwa kujua thamani yako wewe ni nani, ni vigumu wewe mwenyewe kufanya vitu vyenye thamani. Mtu asiyejua thamani yake anaweza kula vyakula vinavyomdhuru yeye mwenyewe. Narudia, mtu asiyejua thamani yake anaweza kula vyakula vinavyomdhuru yeye mwenyewe. Mtu asiyejua thamani yake anaweza kunywa vinywaji vinavyomdhuru yeye mwenyewe. Mtu asiyejua thamani yake anaweza kufanya kazi yenye madhara juu yake. Lakini mtu anayejua thamani yake atajitahidi kufanya vitu vyenye thamani na kuvisababisha vionyeshe thamani yake. Wengine wameshindwa kujua thamani ya vitu vyao, wameshindwa kujua thamani ya ndoa zao, wameshindwa kujua thamani ya wenza wao, wameshindwa kujua thamani ya watoto wao, wameshindwa kujua thamani ya kazi zao. Mtu anaweza kupata kazi nzuri, lakini kwa sababu ya kushindwa kujua thamani yake na kushindwa kuithamini kazi ile aliyopo, anaweza kufanya vitu vya hovyo vinavyoweza kusababisha
Akapoteza kazi yake. Kwa mfano, kazi inakuzuia kulewa ukiwa kazini. Wewe unaenda kulewa ukiwa kazini, maana yake wewe hutambui thamani yako na hutambui thamani ya kazi yako. Kwa hiyo unaweza kushindwa kufanya vitu vya thamani ndani ya kazi yako, na unaweza kushindwa kuonyesha thamani ya kazi yako, na unaweza kushindwa kuonyesha thamani yako ndani ya kazi hiyo. Ni makosa makubwa kufanya jambo lolote kama hujui thamani ya hilo jambo na kama hujui wewe una thamani gani kwenye hilo jambo. Kuolewa au kutokuolewa ipo, lakini ukiolewa au ukioa ni rahisi kupoteza hiyo ndoa kama hautojua thamani ya hiyo ndoa. Kwenye familia yanaweza kutokea makwazo mengi kati yangu na mke wangu, lakini usiruhusu hayo makwazo yakaharibu thamani ya ndoa yenu ukavuruga ndoa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa mfano, kama ninyi wanafunzi, kuna sheria zinazowaongoza. Zile sheria tumeziweka makusudi na tunajua ni ngumu kutekelezeka, lakini tunajua zinaweza kutekelezeka. Mfano, sheria inakuambia usitumie simu kwa mwaka mzima ukiwa mafunzoni, lakini ukishindwa kutambua thamani ya kazi uliyopo, utainunua simu, utaweka kwenye blanketi, unavizia watu wakilala, wewe unaongea, au unaenda chooni usiku unaongea na simu, kwa sababu hujui thamani ya kazi yako, unafikiri ile simu ina thamani. Nataka nikwambie kwa nini leo tuko hapa. Tuko hapa kwa sababu Yesu anataka tujue thamani yake kwetu. Tukijua thamani yake kwetu, tutafanya vitu vya thamani vinavyomdhihirisha Yesu, tofauti na watu wengine ambao hawana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wengine wanaugua magonjwa sio kwa sababu shetani amewapa magonjwa, ni kwa sababu walishindwa kutambua thamani zao, wakaanza kufanya vitu vinavyohatarisha afya zao. Lakini Yesu ametuwekea thamani kubwa ndani yetu. Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 22. Injili ya Yohana sura ya 17 mstari ule wa 22. Injili ya Yohana sura ya 17 mstari ule wa 22. Nitasoma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Yesu anasema watumishi wake, yaani wale waliomwamini, amewapa utukufu ule aliopewa yeye na Baba yake. Halo, halo, ile utukufu wote wa Yesu, ile thamani yote ya Yesu, Yesu ameishika, ameingiza kwa kila amwaminie. Anasema ule utukufu niliopewa na Baba nimewapa na wao, ili wawe na utukufu ule niliokuwa nao mimi, alafu wawe na umoja kama mimi nilivyokuwa na umoja na wewe Baba. Haleluya! Kwa Yesu anayoyaongea si ya kawaida, ni maneno yenye nguvu kwa kila mwenye ufahamu wa kujua thamani ya Yesu maishani mwake. Yesu hakuchukulii kama mtu wa kawaida. Wakati mahali fulani kwenye kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 4, Biblia inasema, anamwambia Yakobo, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Wakati Israeli anaambiwa maneno hayo, Israeli anapitia wakati wa utumwa Babeli. Alafu Mungu anaisemesha Israeli, anaiambia wewe tangu mwanzo ulikuwa wa thamani kwenye maisha yangu, na kwa hiyo mimi nitatoa mataifa ya Haleluya, haleluya. Wewe usijitazame kama unavyojitazama, jitazame kama Mungu alivyokutazama, jitazame kama Mungu alivyokufinyanga. Sura halisi ya Mungu ilikuwa kwenye kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26, anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na sura yetu, ili akatawale, ili akazalishe, ili akaenende, ili akazae, aende akamiliki. Huyo mwanadamu ana asili ya Mungu, ana sura ya Mungu, ana mamlaka ya Mungu, ana uwezo wa Mungu. Huyo mwanadamu amebeba thamani kubwa ya Mungu. Mwanadamu mwenye Yesu akifika mahali yeye ni mtawala. Sikwambii kwamba nakushawishi, Irene, nakwambia ukweli na ndio ilivyo. Hata kama wewe hautambui, sikiliza. Mungu anamwambiaje Yoshua kwenye Yoshua 1? Anamwambia kila mahali zitakapokanyaga nyayo zako nimekupa kumiliki. Kwa hiyo maamuzi ya Yoshua kujenga boma, kufungua maduka, kufungua fremu, kufungua mashamba, kuanzisha kilimo, kuanza ufugaji ni maamuzi ya Yoshua. Ni akili ya Yoshua kutambua kwamba amembeba Mungu ndani ya maisha yake. Angeweza kubadilisha jangwa litoe maji. Musa alimbeba Mungu. Alipofika jangwani kulikuwa hakuna maji. Musa akawaambia mwamba, mwamba toa maji. Maji yakatoka. Watu wakanywa siku nyingi, mifugo ikanywa siku nyingi, taifa likafurahi siku nyingi. Unaweza kufika wakati kuna ukame wa kila kitu, kwa sababu umembeba Yesu, unaweza kusababisha tofauti kwenye maisha ya mtu mmoja. Yesu anafika kwenye kisima kimoja kinachotoa chemchemi ya maji, yale maji yakitibuka watu wanaponywa magonjwa. Akamkuta jamaa mmoja amelala miaka 38 anasubiri muujiza wa kudumbukia mle, alafu amepooza, hana msaada, lakini hajafa moyo, hajakata tamaa. Yesu alipokutana naye mahali pa ukame, Yesu akaweka chemchemi, akamwambia unataka kuwa mzima? Akamwambia sina mtu. Akamwambia acha habari za visingizio, najua huna mtu, ndio maana nimekuja. Mimi nina thamani, nataka nikupe thamani. Nataka nikuondoe kwenye kitanda cha mauti, nataka nikuondoe kwenye kitanda cha ugonjwa, nataka nikuondoe kwenye kitanda cha kukataliwa. Nimekuja Yesu. Akamwambia inuka, jitwike godoro lako uende. Inuka, inuka, umepona, inuka, umepona. Mara hiyo akaanza kutembea, akaanza kumtukuza Yesu. Kama una Yesu, umebeba thamani kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 6, mstari pendwa kabisa tunaojua. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Halo, halo. Kitendo hiki ni kitendo kikubwa sana. Hii ni sadaka inayozidi sadaka zote. Hii ni sadaka ya thamani. Huwezi kitu cha thamani kutafuta kitu ambacho hakina thamani. Wakati tunaonekana sisi ni marehemu kwa sababu ya dhambi, tunaonekana hatufai kwa sababu ya dhambi, tulikuwa tunaitwa mbwa kwa sababu ya dhambi, tulikuwa tunaitwa mataifa kwa sababu ya dhambi, tulikuwa tunaitwa najisi kwa sababu ya dhambi. Mungu akatoa sadaka ya thamani ili kila mwaminiye awe na uzima wa milele. Sema nina uzima wa milele. Nina uzima wa milele. Kwa hiyo kwa kitendo hicho uzima wa milele unaendana na wewe kila unapokwenda. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 15, wote waliompokea pendo, wote waliompokea Yesu, Mungu anakaa ndani yao na wao wanakaa ndani ya Mungu. Wakitembea ni Mungu anatembea, wakilala ni Mungu amelala, wakioga ni Mungu yuko bafuni, wakizungumza ni Mungu anazungumza, wakitembea ni Mungu anatembea, wakigusa jambo ni Mungu amegusa. Haleluya, haleluya. Hii inahitaji ujue thamani ya Yesu kwenye maisha yako. Halo, halo, kwa nikwambie, nakubali kuna nyakati ngumu na uchungu. Kulikuwa kuna nyakati ngumu za akina Paulo na Sila, wakatupwa gerezani. Walipotupwa gerezani, wamefungwa vifungo vya mkatale. Walikuwa wanafungwa namna hii, unafungwa kamba hapa, alafu mti unapitishwa hapa. Askari wa CID mnaenda kukutana na haya mambo kwenye kocha tulikuwa tumetafuta upelelezi.
Wamefungwa kwenye kile gereza, wamewekewa na walinzi wa kuwalinda. Neno la Bwana linasema ilipofika usiku, wakaitambua thamani yao pamoja na majeraha walio nayo, wakaanza kumsifu Bwana, wakaanza kumwimbia Bwana, wakaanza kuomba, wakaanza kusifu. Wafungwa wengine wakakaa wakasikiliza, wakasema tuone nini kitafanyika. Wakati wanajiuliza maswali, ghafla ikatokea tetemeko ndani ya gereza, malango yakafunguka yakawa huru, kwa sababu kuna watu wa thamani wako ndani jengwa, wameomba, wamemsifu Bwana, vifungo vinafunguka. Ukiomba magereza yanafunguka, ukiomba vifungo vinafunguka, ukiomba laana zinaachiwa, ukimtumikia Bwana vifungo vinaachiwa. Isaya 61 mstari wa kwanza unasema, Roho ya Bwana Mungu ni juu yangu, maana amenipaka mafuta niwahubirie masikini habari njema, niwatangazie waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, na wale waliotekwa wapate uhuru wao. Mungu akikupa nguvu, amekupa thamani, ile thamani lazima uidhihirishe kwa watu wengine. Haleluya, haleluya. Sibabaishwe na dunia, ya dunia hayadumu, yanakuja yanapita, lakini Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na Yesu huyo anakaa ndani ya. Sikiliza, sikiliza, nikupe jicho la roho. Yesu hakai mbinguni. Yesu hakai mbinguni. Kitabu cha Yohana sura ya 15, Biblia inasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, mimi na Baba yangu tutakuja tutafanya makao kwenu ndani yenu. Wagalatia, Wakorintho wa pili 3:17 inasema hamjui ya kuwa ninyi miili yenu ni hekalu la Mungu? Mungu anafanya ibada ndani yangu, Mungu anafanya ibada ndani yako. Mungu anajua wewe ni wa thamani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama Mungu ni wa thamani, amekukomboa kwa vitu vya thamani. Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 21 na 22, nasema kwa maana tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo kama vile fedha, kama vile dhahabu, kama vile kitu kingine chochote. Hakuna kitu chochote kinaweza kutukomboa ambacho hakiharibiki isipokuwa damu ya Yesu. Na tunatakaswa kwa neno kila tunapolisoma, kila tunapolisikia. Mungu anaumba jambo jipya. Mungu anakomesha mateso kwenye nyumba yako. Mungu anakomesha kilio kwenye nyumba yako. Mungu anakomesha maumivu kwenye nyumba yako. Mungu anaumba jambo jipya kwenye maisha yako. Mungu anatengeneza historia mpya. Mungu anainua utumishi wako. Mungu anainua familia yako. Mungu anainua watoto wako. Kubali kutumika kwa uaminifu. Haleluya. Kubali kutumika. Usiweke matarajio ya binadamu kwamba nikitumika kwamba Mungu atanilipa. No, we have not that reason to be a servant of God. We are serving God, tunamtumikia Mungu kwa sababu ni kusudi aliloliweka ndani yetu. Haleluya. Watu wengi, kwa mfano jeshi la polisi, watu wengi ambao wanatuhumiwa kufanya vitu vitendo viovu, kwa mfano rushwa, wizi, unyang'anyi, vitu vingine, ni kwa sababu walifikiri jeshi la polisi waliajiriwa ili wanufaike wao. Never ever any error. No any employer employ you for your benefit. The first goal for any enterprise or any organization is the Kuna mtu ananisikia? Narudia, kama umeajiriwa taasisi yoyote, unatafuta utajiri kwenye hiyo taasisi yoyote, hakuna mshahara unaotajirisha mtu. Umeajiriwa tu kwa ajili ya kufanya matakwa ya nchi au taasisi hiyo iliyokuajiri. Ukiingiza interest zako wanakufunga kesho. Kama unabisha jaribu. Kama uamini jaribu. Kwa hiyo Yesu amekupa thamani, amekupa thamani, amekupa thamani kubwa sana. Na ndio mambo mengi yaliyokuwa yanatutesa kama vile magonjwa, shetani na malaika zake walitufanya tusione thamani ile ambayo Mungu alikusudia sisi tuwe nayo. Lakini kuna jambo moja la ajabu. Fungua Biblia yako Isaya 54 mstari wa 4. Isaya 54, fungua Biblia yako mstari wa 4. Isaya 54, Isaya 53, sorry. Isaya 53 mstari wa 4. Shetani alioppress, alikandamiza, alizuia watu wasione thamani kwa vijimambo mbalimbali ambayo aliwawekea. Mtu anaweza kukata tamaa kwa sababu ya jambo moja. Ni kweli, unaweza kuwa umeumwa muda mrefu, unaweza kuwa umeteseka muda mrefu, unaweza kuwa umelogwa kwa uchawi wa Sumbawanga, wakachanganya na Watanga, wakachanganya na Wahindi, ukatishika sana. Listen, nikwambie, yuko mwanaume anaitwa Yesu. Isaya 54, 53 mstari wa 4. Isaya 53 mstari wa 4. Tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Soma ya kwako mwenyewe, hakika amechukua masikitiko yangu. 1, 2, 3. Tena. Tena. Mstari wa 5. Alifanyaje? Alifanyaje? Alichukuliwa. Alifanyaje? Endelea. Adhabu ya maovu ilikuwa juu, yaani yeye akabeba hukumu yake, akabeba kwa sababu ya maisha uliyokuwa unaishi. Ulitakiwa upitie magonjwa fulani, yeye akayabeba, akasema imekwisha. Aliposema imekwisha, hilo neno ni neno la Kiyunani linalotumika mahakamani na kwa wafanyabiashara au wahasibu. Mahakamani hilo neno tetelestai kwa Kiyunani inaitwa tetelestai, linamaanisha hiyo hukumu imeshaamuliwa na mwingine ameshachukua fidia ya mkosaji. Kwenye biashara linamaanisha deni ulilokuwa unadaiwa wewe amelichukua mwingine kwa hiari yake akakulipia wewe ili wewe usidaiwe. Kwa Mungu iko hivi, Yesu akatolewa sadaka, akapigwa, akadharauliwa, akachubuliwa, adhabu ya makosa yangu ikawa juu yake, akawa accountable na vitu visivyomhusu. Ndio maana akaangikwa mtini kwa sababu ya dhambi zetu, sio za kwake. Hizo huzuni hakika ameyabeba masikitiko yetu, ni mambo yaliyokuwa yanautesa ulimwengu, magonjwa, misiba, mapepo, majini, nguvu za kichawi, kila mamlaka za nguvu za giza. Yesu akasema kwenye kitabu cha Luka mstari wa sura 10 mstari wa 19, Injili ya Luka mstari wa sura ya 10 mstari wa 19 inasema, nimewapa amri Ya kukanyaga nge na nyoka na hila zote za yule adui shetani, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Angalia thamani ya Yesu. Ukitembea Yesu anakuona wewe, unaweza kunyamazisha hila za shetani. Sema kila hila za shetani, kila mipango ya shetani, simama. Sema kila mpango wa shetani, simama. Kila kazi ya shetani nimepewa amri juu yake, nimepewa mamlaka juu yake. Kila uchawi kwenye nyumba yangu, kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ofisi yangu, ninaukanyaga. Kanyaga, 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 kanyaga. Haribu, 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 haribu kila nguvu za shetani, kila hila za shetani. Haribu kazi zao, haribu mamlaka zao, vunja kazi zao, ng'oa kwa jina la Yesu, vuruga kwa jina la Yesu. Wewe ni wa thamani, wewe una mamlaka, wewe ni wa tofauti, wewe sio wao, wewe sio yule, wewe sio wao. Badilisha, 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 badilisha. Ondoa mauti, ondoa mauti, ondoa magonjwa, ondoa magonjwa, ondoa laana, ondoa laana, ondoa uharibifu, ondoa mabaya yote, ondoa, ondoa kwa jina la Yesu. Kila mikosi, kila mikosi iachie, kila laana ziachie, kila mitego iteguke, kila mauti iachie, kila uharibifu iachie, mapepo, majini, uvumba uyeyuke, laana ziachie, mitego iteguke, nguvu za giza ziachie, mapepo yaachie, mizimu yaachie, magonjwa sugu yaachie, magonjwa sugu yaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila magonjwa sugu ninayaharibu kwa jina la Yesu, naharibu kwa jina la Yesu, nageuza, nageuza, nabatilisha, nabatilisha kwa jina la Yesu. Mimi ni wa thamani, mimi ni wa thamani, ninayo mamlaka juu ya elimu yangu, ninayo mamlaka juu ya watoto wangu, ninayo mamlaka juu ya anga langu, ninayo mamlaka juu ya ardhi yangu, ninayo mamlaka juu ya ardhi hii, ninayo mamlaka juu ya taifa langu, ninayo mamlaka juu ya nchi yangu, ninayo mamlaka kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila mamlaka za nguvu za giza inakanyaga hila zao, inaharibu mipango yao, inaharibu laana zao, inaharibu vifungo vyao, maana Yesu amechukua masikitiko yangu, maana Yesu amechukua laana yangu. Kwa kupigwa kwake mimi nimepona, kwa kupigwa kwake mimi Umekaa na wewe miaka mingi, wewe ugonjwa umekataa kukuachia, umekataa kukuachia. Sikiliza, Yesu ameshuka, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amechukua masikitiko yetu, amechukua mizigo yetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sikiliza ni muhimu, wewe pepo, wewe ugonjwa ndani ya huo mwili, unaitwa UTI, unaitwa kaswende, unaitwa kisonono, unaitwa malaria, unaitwa mapepo, unaitwa majini. Sitaki kujua hayo. Ninajua jambo moja, jina la Yesu linapita majina yote, linapita majina yote. Huo ugonjwa uachie, huo ugonjwa uachie, huo ugonjwa uachie, huo ugonjwa uachie. Achia, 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 achia. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sikiliza, simama, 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 simama. Saa imefika, saa imefika, ndio saa imefika. Mungu anataka jambo. Usiondoke hapa kwenye uwepo. Rakashakaramasia rabobokandaramasekerebo raboshakataramama. Naomba mchungaji wetu apewe maiki nyingine iende kwa mchungaji wetu. Charles, baki na hiyo hiyo maiki nyingine iende kwa mchungaji wetu. Rakashatarababoseketere mama rabobomasia rakasetere mama kama moto.
Yes, yes, yes.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 wakati 6 wa 17, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka. Wakashekere mama, na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Rakashakara, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Rakashakara rakashekere, inua mikono yako juu. Iko neno la ajabu, iko jambo Mungu anaenda kufanya, iko jambo Mungu anaenda kufanya. Kwa jina la Yesu
Out. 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 Kwa jina la Yesu. Mungu uliye. I command out. Out in the name of Jesus. In the name of Jesus. Toka achia. Toka achia. Toka achia. Katika jina la Yesu. Naachilia nguvu. Naachilia nguvu. Nguvu ya kufungua. Nguvu ya kuweka huru. Katika jina la Yesu. Achia sasa. Kila nira achia sasa. Kila nira achia sasa. Kila nira achia sasa. Katika jina la Yesu. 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 Naachilia upanga. Naachilia upanga. Naachilia upanga. Unaokata kweli kweli. Unaokata kweli kweli. Unaokata kweli kweli. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Right now. Naachilia funguka. Funguka. Out. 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 Fire. I command out. I command out. Out. Toka achia. Toka achia. Toka achia. Toka achia. I set you free. I set you free. In the name of Jesus. Namweka huru. Namweka huru. Namweka huru. Namweka huru. Namweka huru. Kila vifungo achia. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haya achia. Haya achia. Haya achia. Repasekete.
Rekete koriaba. Rapako shekete. Moto. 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 Out. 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 Toka achia. Toka achia. Achia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Repeke shekete. Rapako shekete. I set you free. I set you free. I set you free. Rapa yeteke rekosha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. I command you out. I command you out. Achia mwili wake. Kila kifungo achia. Kila kifungo achia. Katika amuru nguvu. Na amuru nguvu. Amuru nguvu. Na amuru nguvu. Na amuru nguvu. Na amuru nguvu. Katika jina la Yesu. Kila nira ninakuamuru sasa. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia mwili wake. Achia nafsi yake. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ripashekete. Ramategero. Rapako shekete. Rekete remashaya. Yesekete korebase. Karabaseketeko. Rimakaya sekete. Tibit. Sekete. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Receive it. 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 Jina la Yesu. Ya mauti. Kila roho ya mauti. Kila roho ya mauti. Kila roho ya mateso. Mwili wake. Achia kwa jina la Yesu. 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 Namweka huru. Namweka huru. Natangaza fire! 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 Naachilia moto! Achilia moto! Moto! Naachilia moto! Toka toka cha! Toka toka cha! Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninamkomboa, namkomboa, namkomboa. Out! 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 Oh, haya, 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 sikia, haya, sikia, haya, sikia, haya, out! Natuma moto, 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 moto. Holy fire! Holy fire! Ripa shekete. Yes. Katika jina la Yesu. Haya sasa naachilia nguvu. Naachilia nguvu. Naachilia nguvu. Shekete. Haya sakata. Riteke. Katika jina la Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Haya. Tangaza uzima. Tangaza uzima. Tangaza uzima. Tangaza uzima. Tangaza katika jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Rapa shekete. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Haya, namweka huru. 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 Haya, naweka huru. Naweka huru. Naweka huru. Naweka huru. Tangaza. In Jesus mighty, Jesus mighty name. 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 Simama juu, simama juu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Fire. Fire. Naagiza moto. Rapashekete. Unakwenda kuteketeza chochote cha giza, chochote cha giza, chochote cha giza kwa jina la Yesu. Yes, arabashe. Re re baskete. Rapashekete rekuriamase. Ria sakata. Kariabashekete. Reke yesekete rebo. Rapa yesekete. Rikayanta. Rapakoshe. Rep. Jina la Yesu. Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Kwa jina Kwa jina Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rapashe. Ninatangaza katika jina la Yesu. Natangaza katika jina la Yesu. Natangaza katika jina la Yesu. I set you free. I set you free. I set you free. Kwa jina la Yesu. Namweka huru. Namweka huru. Namweka huru. Kila kifungo achia. Kila kifungo achia. Kila kifungo achia. Kila kifungo achia. Katika jina la Yesu. Haya, namweka huru. Namweka huru. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Aya ya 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 ya. Yerekete kata. Rapakata. Rapakote. Yesekete. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu aliye hai. Yes. Kwa jina la Yesu. Kashata. Rapas. Kwa jina la Yesu. Out. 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 Natangazia huru. Namtangazia. Namtangazia huru. Namtangazia huru. Namtangazia huru. Namtangazia huru. Namtangazia huru. Namtangazia huru. Kwa jina la Yesu. Kila roho ya nyoka. Ya nyoka. Achia. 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 Katika jina la Yesu.
Zako, natuma nguvu zako, natuma nguvu zako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Rapashaka, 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 rapashaka. Kawa huru katika jina la Yesu. Nuru ya Bwana ikaangaze, nuru ya Bwana ikaangaze maisha yako, ikaangaze maisha yako, ikaangaze maisha yako, ikaangaze yako, ikaangaze maisha yako, ikaangaze maisha yako, ikaangaze maisha yako, ikaangaze maisha yako. Kila udhaifu tweka, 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 kila udhaifu tweka. Natangaza uzima, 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 natangaza. Aria sekete. Aya, naachilia moto wa Mungu, ni moto ula wa Mungu, ni moto. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakomboa sasa maisha yao, nakomboa sasa nafsi zao, na waweka huru, na waweka huru, na waweka huru, maana wewe uliteseka katika jina la Yesu. Na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na nyunyiza damu ya Yesu, na nyunyiza damu ya Yesu, na nyunyiza damu ya Yesu kwenye maisha yao, kwenye maisha yao, kwenye afya yao, kwenye miili yao, kwenye miili yao, katika jina la Yesu. Kila nira ya uharibifu, kila nira ya uharibifu, kila nira ya uharibifu, kila nira ya uharibifu, haya sasa, haya sababu, haya katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya sasa, haya sasa, haya sasa, haya sasa, haya sasa, katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Mungu uliye hai. Sante kwa neema, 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 neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, kuanzia sasa uzima ukawa ndani yake, kila nira maisha yake. Natangaza kila giza limeachia, kila giza limeachia, kila giza limeachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila giza limeachia, kila giza limeachia, giza limeachia, giza limeachia. Nami natangaza nuru, nami natangaza nuru, natangaza, natangaza nuru, natangaza nuru, natangaza nuru. Nuru ikawe juu yake, ikawe pamoja naye hata katika uzao wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I command out in Jesus mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for your power. Thank you for your power. Thank you. Haya, haya, haya. Haya, haya, achia, haya, achia, achia maisha, achia maisha. Haya, Usimshike, usimshike, usimshike. Haya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naweka uzio, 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 naweka uzio. Natangaza moto, moto mfuate, moto mfuate, moto mfuate, moto mfuate, moto, moto mfuate, moto mfuate, moto mfuate, moto mfuate. Katika jina la Yesu. Haya, haya, kwa jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Out! Kila roho chafu, kila roho chafu, kila roho chafu, kila roho chafu, toka, achia. La Yesu. Haya, haya, achilia, achilia maisha yake, achilia maisha yake, maisha yake. Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Yes, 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 yes. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Weza, hakuna usilo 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 weza. Yesu astahili heshima, utukufu. Yesu astahili heshima.
Yesu astahili heshima na utukufu. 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 Yesu astahili heshima na utukufu.
Anahitaji spidi, kimbia. Kimbia, nimesema kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naachilia vipawa, naachilia vipawa, naachilia vipawa, naachilia vipawa. Macho yaone, macho yaone, macho yaone. Manabii, mitume, walimu, waimbaji, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea kila moja. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Raka shakarabara, bakaya barabara, rikarabara. Tamwimbia Bwana watu watashangaa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mafuta, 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 mafuta. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea utukufu, pokea utukufu wa Bwana. Kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea vipawa, pokea neema, pokea neema, pokea vipawa. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Vipawa, vipawa, vipawa neema. Katika jina la Yesu. Manabii, nazungumza na watu waliopewa huduma ya kinabii. Katika jina la Yesu, macho yako yaone, macho yako yaone, macho yako yaone, kinywa chako kinene, ndoto zako zione, maneno yako yaone. Kwa jina la Yesu, siku ya leo hautaisahau, siku ya leo haiwezi kuwa bure. Kwa jina la Yesu, walimu, pokea neema, manabii, pokea neema, wachungaji, furika, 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 bubujika, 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 bubujika. Kwa jina la Yesu, njoo binti, binti, njoo, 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 njoo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. I release the fire, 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 I release the fire. 1, 2, 3, come, take, receive, and partake, partake, pokea, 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 pokea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliofunga miguu yao, usiende mbali. Yesu anawaponya leo. Katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana, haleluya. Shangilia Bwana, haleluya. Haleluya. Sisi ni wa thamani, haleluya. Wewe ni wa thamani, haleluya. Wewe ni mwana wa Mungu, haleluya. Yes. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako. Mtumishi wa Mungu, yule mgeni ambaye anakuja kutuimbia, karibu kwa ajili ya wimbo moja. Mtukuze Bwana hapa, uruke hapa wakati watu wanamtolea Bwana ibada ya sadaka zao. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako.
Mashabiki na nani hata wawatishe, watu wa Mungu hata wawatishe. Tunalindwa zaidi ya wakuu wa dunia, tunalindwa, tunalindwa zaidi ya wakuu wa dunia, tunalindwa.
Masikani, masikani yanakuwa pamoja nasi.
Bariki zaidi na zaidi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama haya ni matoleo ya watoto wako. Mfalme Yesu, tumetoa ni kwa sababu tunakupenda, ni kwa sababu tunajua ya kwamba wewe ni baba yetu. Tazama, ni umesema ni heri kutoa kuliko kupokea. Tumetoa, tunaomba Baba ukapate kubariki kazi za mikono ya watoto wako, ukapate kuwainua, ukapate kufanya yale yasiyowezekana katika maisha yao yakawezekane katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba kila anayepitia uchumi mgumu, Baba, kwa sababu amenyosha mkono wake, kutana na maisha yake, ukambariki na kumuinua sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Piga kelele na shangwe kwa Yesu. Piga kelele na shangwe. Sikiliza, kuna kanisa Uganda liliweza kupiga makofi kwa masaa 6 wakashinda. Masaa mangapi? 6. Wanampigia Yesu makofi, wakaingizwa kwenye dunia, ramani ya dunia. Sasa hebu simama, piga makofi kwa Yesu. Kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Shangilia Yesu. Pigia Yesu makofi. Ya shangwe na vigelegele, ya shangwe na vigelegele, ya shangwe na vigelegele, ya shangwe na vigelegele. Asante Yesu, asante. Kaa kwenye kiti chako cha muujiza. Haleluya. Kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Josefu, tunapenda kuwashukuru sana. Geukie mwenzako mwambie mtumishi anawashukuru sana. Mwambie anakushukuru. Mwambie sema yeye wewe ni wa thamani kwake. Anashukuru kwa sababu umekuwepo. Uwepo wako ni wa thamani. Uwepo wako ni wa thamani. Bila wewe hichi kitu kisingefanyika. Geukie mwenzako mwambie bila wewe kisingefanyika. Alafu jipigie makofi kwa sababu umesababisha. Wewe ni sababu. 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 Mungu akubariki sana. Kwa wakati mwingine basi uwe zaidi ya wakati huu. Ujitoe zaidi ya wakati huu. Kwa wakati mwingine ujitoe zaidi ya wakati huu. Na Mungu akubariki sana. Kwa muda wako tunauheshimu, tunaheshimu muda wako. Tunaheshimu muda wako, umechukua muda kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Mungu akubariki sana. Nafikiri nitarudisha kwa MC.